Hey, safi kanabo.
Mambo. Zida dogo. Unajua hii lugha sidhani.
Nafahamu mimi nimekulia Arusha, nafahamu kidogo, sio sana.
Aya, Mairo Ronaldo amo Mario Yolo.
Unajua hii ni kinachonishangaza ama upekee wa hiki ni kwamba ni wewe alafu unaongea Kimasai. Haujawahi kufika sehemu ukaongea Kimasai watu wakakushangaa?
Sana sana sana. Kwanza watu wananishangaa naongea Kiswahili, alafu nikianza tena kuongea Kimasai ndio sasa hawajui tena wanasemaje. Wengine wananiuliza, kwani huyu ni Masai? Mbona kama mweupe? Wanasema hivi.
Yeah. Na unajua na kusikia Kiswahili chako kimeanza kuwa na tone ama lafudhi ya Kimasai.
Na watu wengi wanasema hivi, mimi sijui.
Yaani unaongea kama Masai kabisa. Ingekuwa tukuoni hapa tusingejua kama wewe ni mtu kutoka nje ya hili bara.
Kweli.
Karibu karibu sana Stephanie.
Asante sana. Ni G au G?
Ni G.
G, sawa. Asante G.
Yeah. Okay. Ni kuite mama nani? Kwa sababu wewe ni mama yoyo sasa hivi siwezi kukuita tena Stephanie, huko kwetu hatuiti majina.
Uniite Mama Yannick.
Mama Yanek.
Yannick, eh.
Sasa Mama Yanek, Mama Yoyo. Ni miaka mingapi mpaka sasa hivi huko Tanzania unaishi na Wamasai?
Mhm. Nina mwaka 11 Tanzania. Nimekuja mwezi wa kwanza 2010 na nina mwaka 9 na Masai.
Miaka 9.
Eh.
Tuanze sasa moja kwa moja, tupe story ya mlikutanaje
Mm. Haya, okay. Nimekuambia nimekuja hapa mwezi wa kwanza 2010. Nimekuja Tanzania kwa ajili ya kufanya volunteering ya utafiti ya mambo ya uhifadhi, ya conservation, mambo ya kiekolojia, vitu kama hiyo. Kwa hiyo nimeanza kufanya kazi karibu na Ifakara Morogoro, karibu na Selous Game Reserve. Tulikuwa tuna camp ya utafiti kule ya wanyama ya pori. Sasa nimekaa kule mwaka mmoja, nimekuja kujifunza Kiswahili kule kule. Halafu sasa hii kampuni ambayo nilikuwa nafanya kazi naye walikuwa wana camp pia ambayo ipo Mafia, kisiwa ya Mafia ambao ni south ya Zanzibar Island.
huku Dar es Salaam tulipo kwa chini huko jamani, kama unaenda Zanzibar huko kisiwa cha Mafia yapo.
Ndio pazuri sana. Alafu sasa mwezi wa kwanza 2011 nikahamia kule. Nilikuwa na mkataba tu ya miezi 3. Sasa siku ya kwanza ya kukanyaga hii kisiwa ndio nimekutana na Sokoine mume wangu sasa. Yaani siku ya kwanza nimetembea tu kijijini, nilitaka kuona mazingira, nikakutana na Masai, nafikiri walikuwepo watatu, lakini nakumbuka tu kumuona yeye kwa sababu yani nilimpenda tu. Unajua ukimuona yani sekunde ya kwanza unampenda. Yeah, ndio maana nimeangalia tu nilikuwa yani, amenishangaza sana kwa
Okay. By the way, mimi nimeifuatilia story yako, kwa hiyo nimeiona na kujua mlikutanaje, lakini natamani imenipa kutaka kujua zaidi. Ni nini ulikiona cha kwake? Ni personality anavyoongea? Kwa sababu mwanamke lazima uwe na kitu umekipenda kwa mwanaume.
Na hata wanaume ana kitu amependa kwa wanamke.
Of course no, lakini sisi tunafahamu tukimwona ni mzungu automatic tunakuwa tumeshapenda.
Ah, kwa nini? Nafahamu hiyo.
Lakini unajua hilo.
Najua. Najua.
Yeah, okay.
Sasa
Tuambie nini uliona?
kwa Sokoine kitu cha kwanza kuona, yani unajua kuna hii kivutio ambao kwanza ni ya sura tu au ya mwili ambao bado hujajua tabia yake, lakini ukimwangalia mwili, ukimwangalia tabasamu, ukimwangalia sura unapenda, ukimwangalia jinsi anapoongea unapenda. Sasa hii nimepata hii kivutio, yani nilisema hii dakika ya kwanza, alafu nikajaribu kuongea naye nikaona kama kwa sababu nilijua Kiswahili lakini nimeona kama wao kidogo wako busy labda kwenye lunch break, kwa sababu walikuwa wanafanya kazi kule, alikuwa wanalinda kule.
Kwanza ngoja kwanza ili tupate hii story vizuri ni kwamba huyu Sokoine ambaye ni mume sasa hivi wa Stephanie, ama kama alivyotuambia mama Yannick, ni kwamba yeye ni Masai kabisa tunawajua ambao walikuwa tu wanafanya kazi ya ulinzi kama Masai unayemjua mlinzi, alafu yeye ndo siku hiyo sasa akiwa anazunguka mtaani kijijini Akaenda akamuona Masai wale wanaolinda, na sasa hivi ni mume wake.
Sasa
Kwa hiyo ndio story anayotupa hapa.
Sasa ndio nikajaribu kuanza kuongea nao, nikaona hawana muda sana, nikawacha. Lakini nilikuwa nimesikia sana hii kivutio, nilikuwa nataka kujua zaidi kuhusu hao. Yani nimewahi kusikia mambo ya Masai, nimewahi kusikia kuna kabila ya Masai bado wanalinda sana utamaduni, wanaishi porini, wanachunga ng'ombe. Nimewahi kusikia, lakini sijawahi kukutana na wao wala kuongea nao. Lakini hii mavazi yao pia yani ina kivutio sana, sijui kwangu mimi tu, lakini nafikiri kuna watu wengine pia wanajisikia hivi. Sasa tukakaa hii kisiwa kidogo, tumekaa kama wiki 3, na nilikuwa najaribu jaribu kuongea na Sokoine na Wamasai wenzake, naona kama wako busy, hawataki kuchanganya na sisi wazungu hivi. Lakini kuna siku moja rafiki yangu anaitwa Michael, ni Mswahili kule, amekaa pia kule Mafia. Siku moja ananiambia, Stefania, angalia hapa anakuja Masai yako. Nikamwambia he? Na ananionyesha Sokoine anaingia hii sehemu mahali
Crush, Masai crush.
anamita Masai yangu. Sasa nisema kwa nini unamita hivi? Alafu akaniambia, but Stephanie, you don't know, that's because he likes you. Yani anakupenda.
Ngoja kwanza.
Nikashangaa.
Kwa hiyo maana yake ulikuwa unampenda Masai, unamwambia unamfatafata, lakini anakuonyesha ushirikiano, kumbe na yeye anakupenda.
Ehe, hivi hivi. Sasa nimeshangaa kusikia hivi kwa sababu aliponionyesha ni kama yuko shy, sijui ana aibu, sijui nini.
Wow.
Na alikuwa anaongea Kiswahili, kwa hiyo hata communication sio shida. Lakini labda alikuwa yeye hawezi kuamini kwamba mimi nampenda na mimi sijaamini kwamba yeye anaweza kunipenda. Sasa kuna mtu mwingine sasa ametuunganisha, ndio maana tumeanza
Kwa nini ulikuwa unaamini aweze kukupenda? Hapo kwa nini ulikuwa unaamini aweze kukupenda?
kwa sababu ni mtu anatokea, yani tuseme anatokea dunia ambayo ni tofauti sana na ya kwangu. Yani Masai kidogo wanakuwa kama, sijui ni neno kwa Kiswahili kama mysterious, yani huwezi kujua wako kivipi, unasikia tu mastori kwamba wako morani, yani ni wakali, sijui huwezi kujua wako kivipi. Sasa mimi nimejiona mimi ni mtu ya kawaida sana, sijaamini kwamba mtu ambao unamuona ni mzuri sana, yani sijaweza kutegemea kwamba ananipenda.
Lakini okay, Stefania, lakini unafahamu kuhusiana na wanahitaji, sitaki kuiita white supremacy, nataka niite ile kwamba watu wazungu, ukiwa mzungu kuna kipaumbele fulani unakuwa unapewa kwa maana ya mtu mweupe.
Nafahamu.
Hiyo haukuwa na hiyo sense wakati unamfuata nani? Kwa nini umelelewaje?
No, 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 no.
Turudi kwako, turudi sasa kwenu Ujerumani.
Mimi nimelelewa kikawaida sana. Nilikuwa nimelelewa tu na mama yangu, nina pacha yangu msichana pia, alafu nina kaka yangu ni mkubwa yangu kwa mwaka 4. Sasa wote tumelewa tuna mama, kwa sababu baba ameondoka, tulikuwa tuna mwaka 2. Kwa hiyo tumeishi, yani kidogo tulikuwa na hii privilege kwa sababu mama yangu amejitahidi sana kutulea vizuri, alitaka tusikose chochote. Kwa hiyo tumeenda shule ya kawaida tu, lakini mimi ilikuwa mimi na interest sana ya kusafiri, nataka kuona dunia. Yani nilipoanza tu kuwa na kumbukumbu, nilijua kwamba nataka kufanya kazi kwenye uhifadhi, nataka kufanya kitu ambao ni positive, nataka kufanya kitu kizuri katika hii dunia. Sasa ndio maana imenileta Afrika, kwa sababu nimesoma biolojia, nimesoma mambo ya uhifadhi, kitu kama hayo. Kwa hiyo kitu ndio imenileta hapa Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa niko wazi sana, kichwa iko wazi, moyo iko wazi, yani sina hii ubaguzi kusema mimi ndio niko juu. Mimi ilikuwa sijui chochote. Mimi nilikuwa nina mwaka 23, bado mtoto mdogo. Na kuanzia kufika hapa Tanzania nilikuwa natamani sana kuongea na nyinyi na Watanzania. Kwa maana nimejifunza Kiswahili, yani ni ya mwezi miwili nimeanza kuongea Kiswahili kwa sababu nilipenda, nilitamani kuongea na wao, kwa sababu mimi nilitaka nyinyi mnione kama binadamu, na kwa nyinyi kuona roho yangu kunielewa, lazima tuongee lugha moja. Kwa hiyo nimejitahidi sana kujifunza Kiswahili kwa sababu nilikuwa na roho ya kutaka kujua nyinyi mkoje, ile na nyinyi muone mimi nikoje.